Gilly Bonny Online TV.
Pamoja na Amsterdam kama jina lake lilivyo, nchi ya Uholanzi. Yeye Lissu ndio amemchagua kuwa wakili wake. Hawa ni watu ambao wamesoma, wanatumika na mataifa makubwa, ni drug dealers, ni watu ambao wanashughulika na masuala ya human trafficking, kwa maana ya madawa ya kulevya pamoja na usafirishaji wa binadamu. Wanafanya biashara ya pembe za ndovu, wanafanya biashara za madini katika dunia yetu ya leo, ulimwengu wa leo. Wako radhi, na ndivyo mapigano yao yaliyopo pale Kongo. Hawa watu ndio wanaosababisha. Anachokizungumza hapo katika kikao cha siri, anazungumza kwamba Sub-Saharan Africa, nchi za Afrika hazipaswi kupata uhuru wake wa kiuchumi, hazipaswi kujiongoza zenyewe na zikachuma rasilimali zake zikaendelea, kwa sababu kwa kufanya hivyo nchi za Ulaya zitakosa rasilimali. Kwa hiyo yeye ni mediator kati ya hao mabeberu pamoja na nchi za Afrika, na nchi za Afrika wanatafuta wanasiasa watumike ili wao waweze kupewa fedha, na wanaahidiwa kupata green card, wanakaa nchi za nje, wanapewa watoto wao wanasomeshwa, alafu wanakuja Afrika kwa ajili ya madini yetu. Niambieni leo nchi gani Ulaya, nchi gani Marekani na nchi nyingine, bara lote la Marekani, bara lote la Ulaya, wapi wanachimba madini? Niambie. Waliokuwa wanachimba madini peke yake, ukienda Ujerumani na Northern Germany utakutana na nchi inaitwa Switzerland. Ile nchi ilikuwa inachimba madini wakati fulani, madini yameisha. Walivyo wajanja wakabadilisha rasilimali waliopata kwenye madini, wakahamishia kwenye viwanda. Leo raba ukinunua Swiss raba au Swiss watch, saa moja ni milioni 3,500,000, tena hiyo bei rahisi. Maana yake uchumi wao wameuhamishia kwenye viwanda. Sisi makaragabaho, wanasiasa wetu wanaanza kutumika, tunawashangilia, alafu mwisho wa siku madini yetu yanaenda kuwekwa rehani, na kwenye ilani ya Chadema imewekwa pale. Alafu tunacheka, tunasema oya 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 oya, people's power. Tutapauka, mtavunja miguu, mtafungwa, wapo watu watauawa. Mwisho wa siku mnatuuzia nchi yetu. Lazima niseme ukweli leo, si watanii. Na kama mnafikiri kuna wasomi Chadema, hakuna msomi, nilikuwa ni mimi, na level ya masters ni Tundu Lissu, na mimi hapa na masters. Mwambieni tangu lini Lema, mwambieni aonyeshe. Lema akionyesha kesho cheti chake cha degree najiuzuru, sigombee ubunge. Mbowe akionyesha cheti chake cha degree, Mbowe akionyesha ana cheti cha degree najiuzuru, sigombee ubunge kabla ya tarehe 28. Mnafanyiwa biashara, alafu vijana wengi ndio mnatumika. Kama ni kijana wa Chadema nilikuwa mimi hapa, wewe nani ndugu yangu? Nilikuwa mwenyekiti wa taifa, nimeenda kila mabara, sio tu kwa sababu ya Chadema, nimeenda kwa elimu yangu mabara yote Ulaya na Marekani. Sinunuliki na sina bei na sitakaa ninunuliwe, ningeshabaki Ulaya. Alafu leo hapa Katambi msaliti, na kusaliti nini wewe? Shabash. Masekelo oye. Oh, Katambi sijui anakaa wapi ana nini? Mtu mwenyewe mnagombea gari yenyewe hiyo. Yaani gari yake hiyo nikiuza ya kwangu pale napata gari 4 kama ile ya kwake. Alafu eti anajua anakaa wapi? Katambi huyu amekuwa mkuu wa wilaya pale makao makuu ya nchi. Mimi najua kuhusu gharama zipi. Mkuu wa wilaya ni mkubwa kwa mbunge, ndio itifaki ilivyo. Lakini nimekuja hapa kwa machungu ya kwetu na nimekuja kuambia ukweli kwa sababu mmezoea kudanganyana. Sitaki kuwa muongo. Nikiwa muongo leo umri huu nitakuwa mchawi nikizeeka. Haya ndio wanawadanganya wahuni hao. Na mimi nimekuwa nao ni uhuni, nasema. Sheria nazijua, taratibu nazijua, hata mbele ya tume waniite. Sawa sawa, ni uhuni. Msiwape wahuni uongozi. Na kwa sababu mimi sio muhuni ndio maana nilitoka. Hatuwezi kuwa tunakaa, nenda kaangalia ilani yao, ukurasa wa 85 unasema hawa wamewarubuni hawa. Ukurasa wa 85 wanasema kwamba Watanzania mkiwapigia kura wameshachagua uraia wa nchi hizo. Tunampenda Tundu Lissu kwa sababu ana ushirikiano wa kimataifa usio rafiki kwa rasilimali zetu. Tunampenda Tundu Lissu kwa Kwa sababu alipigwa risasi. Na kwa sababu alipigwa risasi, wote waliopigwa risasi wana haki ya kuwa marais. Tunampenda Tundu Lissu kwa sababu ni mlopokaji, anapotosha sheria kwa maslahi yake binafsi. Na tunamchukia Magufuli. That's the right side of love. Tunampenda Lissu. Shika mdomo wako, sema we love you Tundu Lissu mwa. Masekelo oye! Masekelo oye! Shinyanga oye! Masekelo Shinyanga. Tunamchukia Magufuli kwa sababu ameweza kuunganisha barabara za mikoa na wilaya kwa lami. Tunamchukia Magufuli kwa sababu amejenga madaraja ambayo tuliyaona Ulaya peke yake, ameyaleta Tanzania. Tunamchukia Magufuli kwa sababu amedhibiti pembe za ndovu. Tunamchukia Magufuli kwa sababu ameweza kufufua shirika letu la ndege lililokuwa linakufa. Tunamchukia Magufuli kwa sababu ameweza kutoa tiba kwa wazee wetu. Tunamchukia Magufuli kwa sababu ametoa mikopo kwa wakina mama na vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Tunamchukia Magufuli kwa sababu katika nchi hii amesababisha madawa ya kulevya yasiuzwe tena. Tunamchukia Magufuli kwa sababu anatuletea treni, ukiacha ya mkoloni anatuletea treni ya umeme. Tunamchukia Magufuli kwa sababu anaenda kutengeneza mradi wa umeme utakaowafanya Watanzania wote leo waweze kutumia umeme kwa bei nafuu. Bei ya mabati itashuka, bei ya nondo itashuka, na gharama za uendeshaji wa umeme utashuka megawati 2115, wakati tangu uhuru tuna megawati 1500 tu. Na wakati fulani umeme ulikuwa unakatika kila siku. Leo Magufuli wakati wake, leo tunamchukia kwa sababu umeme haukatiki. Wakati wa nyuma umeme ulikuwa unakatika, ukirudi hata baba anashangilia hey, kama chizi. Lakini leo tunamchukia Magufuli kwa sababu umeme muda wote upo. Tunamchukia Magufuli kwa sababu kaboresha sekta ya kilimo. Tunamchukia Magufuli kwa sababu kaboresha sekta ya mifugo. Tunamchukia Magufuli kwa sababu Shinyanga hapa katuletea miundombinu na anaendelea kujenga lami na barabara yetu ile pale kwenda hospitali ya rufaa ameahidi pale Kambarage. Tunamchukia kwa sababu anatuwekea lami kwenda mpaka Mwawaza. Tunamchukia Magufuli kwa sababu hapa Masekelo zahanati tunaenda kuimalizia kwa ujenzi kwa fedha ambazo zitatoka kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli wa Chama cha Mapinduzi. Tunachukia viongozi hawa wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu sasa hivi rasilimali zetu, madini yetu tunayapata sisi wenyewe, tunatumia na tunatumia fedha hizo kwa ajili ya maendeleo yetu. Tunamchukia Magufuli kwa sababu katika mkataba wakati ya wazungu na sisi ni 50 kwa Shinyanga wewe. Kwa hiyo wewe kama upo chama kingine cha upinzani, najua tuko pamoja kwa sababu hao watu ni waongo. Tusicheleweshe Shinyanga yetu. Lakini olowasayaga sana, ama mwasayaga. Baleho. Lakini bale wasayaga, olowasayaga. Basi kama uweze kusema CCM oye, umeambiwa na mwenyekiti sema oye chini. Ikikushinda hata hiyo, bebe juu chagano lobure tu basi. Tukumana keke wasayaga sana. Au sio? Masekelo oye. Ili tujue umekasirika kwa sababu kama una kinyongo kula kinyonga, kuinyonga CCM hutaweza, kazi yetu maendeleo. Kwa hiyo hata ukichukia hapo bebe kulaga tongolo ujucha, au sio? Achia tu ushuzi jamba ili upunguze hasira. Masekelo oye. Chama cha maendeleo ni CCM. Mwambie jirani chama cha maendeleo ni CCM. Hapana chezea. Dakika mbili zimezidi. Masekelo oye. Sasa tunamaliza mambo hapa, au sio? Niseme nisiseme? Wadogo bane nakabawilo shikurumo. Wakati niko ile najidai oya oya Chadema na kofia yangu kama ganda la limao, mnakumbuka? Wewe anasema eti oh, mimi kamanda, wewe kamanda kila siku nagongea kahawa wewe. Kamanda uwe wewe. Hasa wakati niko Chadema nilipitaga sini Masekelo Undala. Nikakutana na kabibi kamoja. Ya mama ule mama mama. Ole mola, ole chiza mola peoples. Koni lola geke. Awagalo koni lola. Na wewe mola niwelela.
Ndio bibi peoples, rudia bibi peoples. Koni lola hangi. Niwaambie karibu sema. Ama mko saya bado. Wazee wangu mpo hapa? Mpo? Agalo sukuma tole bimeji. Si ndio? Ama mko saya? Wangapi hawatakasirika? Nyosha mkono juu niwaambie bibi alichonijibu nilipomwambia peoples. Kwa ruhusa ya wananchi niseme nisiseme? Nota wela bibi ole mola, mwisokolo ole mola, orembo kine, no enkamba. Nota wela peoples. Koni lolege goshoke jana na bibi peoples. Koni lokanje koshola na goshola kanje kuingira mkae yangwanoko. Masekelo. Sasa naomba tuombe kura kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kama humchukii Rais Magufuli, Masekelo nisikilize, Shinyanga nisikilize. Shinyanga nisikilize. Kura ni hii. Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni hapo mwanzo, umeona eh? Hapo mwanzo kabisa. Unagonga like hapo, mwambie gonga like mwanangu. Gonga like mwanangu. Kwa ndugu yenu Katambi asiye na kitambi, ukimchukia unapata dhambi, CCM kambi ya maendeleo. Jina la pili hapo. Hapo vipi? Jamani, mkininyima kura nitatia huruma. Wangapi watanipa kura? I love you Masekelo jamani. Hey. Haya, twende sasa na kura zenyewe. Kura jamani za Katambi wangapi? Mtatia huruma mtoto wenu mara ya pili wadogo wangu. Asante, asante. Sasa tunaziomba kura kizungu. Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mmesema the love or the hate. Hotuba yangu ilikuwa inasema upendo au chuki. Na nikamwambia mnampenda Lissu kwa sababu ya mambo hayo ya ovyo, sio? Na mnamchukia Magufuli kwa sababu ya maendeleo, uongo? Sasa niambieni, yule ndugu yetu ambaye anahitaji wokovu wa moto, wa maji na moto, aje hapa sogee. Kura kwa Magufuli, kwa Katambi, kwa Koliba, Magufuli na Chama cha Mapinduzi. Kura kwa Katambi, kwa Magufuli, kwa Koliba, Magufuli, Katambi na Koliba. Nikagongee zahanati au nikagongee barabara au nikagongee shule au nikagongee mifugo au tukagongee tereni au nikagongee stendi au nikagongee soko au nikagongee mikopo au tukagongee barabara au tukagongee umeme au tukagongee bei za maji au tukagongee bili au tukagongee nyongeza au tukagongee haki au tukagongee amani au tukagongee uhuru. Shinyanga mpya oye! I love you Masekelo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.